The advantage of having Peace Corps.
Lengo kuu la kurudisha Peace Corps ndani ya Tanzania ni kutokana na ushirikiano wa asili uliopo kati ya Marekani na Tanzania, ukiasisiwa na urafiki wa viongozi waandamizi kwa maana ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rafikie John F. Kennedy. Na ndio maana hii leo vijana wasomi wa taaluma za sayansi, teknolojia na fani nyingine wameacha kutengeneza fedha nchini Marekani ili kuja Tanzania kujitolea kwa jamii hususan za vijijini. Na huu ni mfano bora kwa ubalozi wa amani na ushirikiano huu uliojengwa katika mlengo wa urafiki. Ni wazi Mwalimu Nyerere aliliota hili na hata John F. Kennedy aliliota hili, na nina furaha kuwa sehemu ya hili.
I'm so glad that we are part of it today.
Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu. Serikali ya Tanzania pamoja na Marekani kuanzia miaka 1960 wamekuwa wakitupatia volunteers ambao wamekuwa wakija kufanya kazi katika maeneo ya afya, elimu na kilimo. Na maeneo haya ukiyatazama ni yale maeneo ambayo tuna upungufu mkubwa wa watumishi. Katika maeneo ya afya wamekuwa wakifanya kwenye mahospitali hasa pia ya serikali za mitaa, na wamekuwa wakifanya katika upande wa elimu, wamekuwa wakifanya kazi katika mashule ambapo tuna upungufu wa walimu wa sayansi, walimu wa tehama na wa mainjinia upande wa engineering. Lakini pia wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo ya kilimo, na hii yote ili kuhakikisha au kuwezesha swala zima la kilimo ambayo ndiyo mipango ya serikali kuwa na kilimo bora. Tumekuwa tukipata hawa kuwezesha kuwa na ubunifu mzuri na pia kuleta teknolojia mpya katika kuwezesha kuwa na kilimo bora. Hivyo serikali kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekuwa ikiwapa vibali vyenye msamaha wa ada vya kazi na ukazi, yaani tunasema exemption permit. Kwa hiyo wamekuwa wakija tukiwapatia vibali hivyo free bila kulipa chochote, ili kuwezesha hayo maeneo ambayo nimetaja, sekta tajwa, afya, elimu na kilimo, kuwa na hawa volunteers na kuwezesha basi kuweza kufikia uchumi wa juu wa Tanzania.
Nimekuja Tanzania kuwafundisha wanafunzi fizikia na hisabati. Na baada ya kumaliza mafunzo hapa Dar es Salaam, nitaenda Tanga. Tulijiandaa Korogwe, tulikaa na familia mbalimbali na tulijifunza kila siku Korogwe chuo cha elimu. Hapo tulijifunza kuhusu utamaduni wa Tanzania na lugha wa Kiswahili na kuhusu kufundisha wanafunzi. Tulikuwa walimu wageni pia katika shuleni mbalimbali karibu na Korogwe. Kwa hiyo tuliweza kufanya mazoezi machache kwa kuwafundisha wanafunzi.
Mimi nitakuwa volunteer wa elimu, nitafundisha biolojia na kemia. Nitaishi Zanzibar. Kemia na biolojia ni elimu muhimu sana. Kama hata hawapendi hizo zoezi, nita encourage wajaribu tu.